Yes, karibu sana Tanzania Trends, na this time around story kubwa ni kuhusiana na msanii wa muziki wa Bongo Flava Nasibu Abduli Juma ama Diamond Platnumz pamoja na mpenzi wake Tanasha Donna ambaye ni mtangazaji wa radio NRG Radio kutokea nchini Kenya. Nasibu Abduli ama unaweza kumuita Diamond Platnumz aka Simba, Novemba 24 mwaka 2018 kwenye Wasafi Festival alionekana akiwa na mwanamke mgeni kutokea nchini Kenya ambaye anafahamika kama Tanasha Donna. Lakini Novemba 25 baada ya kuisha Wasafi Festival, Nasibu Abduli Juma alitangaza kwamba yuko katika uhusiano wa kimapenzi na Tanasha Donna kutokea nchini Kenya. Na Disemba 2 mwaka 2018, Nasibu Abduli Juma kupitia ukurasa wake wa Instagram aliposti video mbalimbali akiwa na Tanasha Donna akiwa anaingia naye katika mji wa Dar akitokea Morogoro katika Wasafi Festival, ambapo kutwa nzima alikuwa naye Tanasha Donna. Na baada ya kufika Dar walielekea moja kwa moja katika mjengo mpya wa Diamond Platnumz ambao uko Mbezi Beach, moja kati ya mijengo ya kifahari sana hapa Dar es Salaam ambayo ina swimming ndani yake pamoja na sehemu ya mazoezi ama gym. Sasa Diamond ili kudhihirisha kwamba yuko katika mapenzi na Tanasha Donna, ameposti video mbalimbali kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa na Tanasha wakiwa ndani ya swimming wanaogelea pamoja na kupeana mabuso ama kubadilishana ndimi, na huku Harmonize akiwa anashuhudia na yeye ndiyo mpiga picha akiwa anawapiga picha pamoja na kushoot video, na kwa mbali sauti yake Harmonize ikiwa nasikika. Sasa video hiyo imekwenda viral sana katika mitandao ya kijamii na watu mbalimbali kutoa maoni yao kwa kile ambacho Diamond anakifanya. Amekuwa na tabia ya kuexpose wanawake mbalimbali kupitia mitandao ya kijamii kama future wife.
Samaki hao. Yo, they're looking nice together. They're looking nice together. They look like twins, you know. Hey, hey, look at them. I love the swim color. Guys, ooh.